Kuelekea wiki ya kilele cha siku ya wanawake duniani, kutana na mwanadada ambaye anajishughulisha na ni fundi wa umeme wa treni. Ana haya ya kutuambia katika kilele cha siku ya wanawake duniani. Fundi umeme wa treni hizi zetu za Tanzania.
Kwa majina naitwa Ongezeni Nazareti Mbeyunge, nipo hapa TRC Morogoro Workshop kama fundi umeme wa malokomotive. Nimefanya kazi hapa kwa muda wa miaka 7. Kwa hiyo mshahara niliokuwa naupata kutokana na kazi yangu ya house girl ndio iliyoniweza kunisomesha kule. Kwa hiyo nilitumia kile ambacho nakitafuta kupata kitu kingine ambacho kitanisaidia baadaye. Nafanya kazi na wanaume watano, mimi nikiwa wa sita.
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7, ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher. Ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote, inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer.
Na pia nafanya nao kazi vizuri, wananipa ushirikiano, hawanitengi, wananisapoti kile ambacho nahitaji, na pia na mimi nakuwa nao Bennett. Kwa hiyo tunafanya kazi as a team, nafurahi kujua vitu vingi. Kwa mwanzo watu wengi wanakuwa na mawazo hasi, ambapo wanaweza kusema kwamba wewe unafanya kazi za kiume, utakuwa tu haufanyi kazi ila unafanya mambo mengine. Moja kwa moja waliniambia umechagua kozi ya auto electric, hiyo huwezi kumaliza kwa sababu wanawake wengi wameweza kuapply hiyo kozi na hawakumaliza, wamesoma mwaka mmoja, wengine wameacha, wengine wamesoma miaka miwili hawajamaliza. Kwa hiyo wewe pia hatukusapoti kwamba usome hiyo kozi, tunaomba uchague kozi nyingine. Mimi nikaambia mimi siwezi kusoma kozi nyingine. Kiukweli inahitaji moyo, kwa sababu binafsi sehemu niliyotokea mimi ni sehemu ambayo ina ugumu. Kama nisingekuwa hapa nadhani mambo yangekuwa ni magumu, japo sijajua ingekuwa ni kwa kiasi gani, lakini ugumu ungekuwepo. Nasema hivyo kwa sababu nawaona watu wengi ambao wako mtaani wana maisha magumu kuliko hata sisi ambao tuna kazi.